Uelewa wa wananchi unaongezeka. Tunaona sasa hivi mwitikio wa matumizi ya nishati safi ya kupikia haupo mijini peke yake, upo mpaka vijijini. Leo ukienda maeneo ya Katoro, ukienda Kigoma, ukienda maeneo mbalimbali, utakuta maeneo ya vijijini kuna mawakala wanauza gesi na mawakala wale wanafanya biashara nzuri tu, kwa maana kwamba mwitikio wa watumiaji wa gesi umeongezeka sana mpaka vijijini. Baadhi bado wanahitaji hamasa zaidi, kwa maana kwamba ile mitungi ambayo wameipata katika njia tofauti tofauti, basi waendelee kuitumia, wasiiache ndani, na badala yake irudi itumike na tupate yale tuseme matakwa au dhumuni zima la uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Nishati ya gesi. Kwa hiyo tunahakikisha mazingira yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sisi kama mawakala tunajua namna ya trend inavyokwenda. Soko la gesi limeendelea kuimarika na tunaendelea kuona uitikiaji ni mzuri na watu wameanza kupata elimu hii ya matumizi haya sahihi. Na hii ambayo wameboresha kampeni hizi za gesi yente haachwi mtu, tumeona inatia hamasa kubwa sana, kwa sababu mtu ananunua, unaweza kukuta katika mtungi mmoja miwili. Pametolewa zawadi ya pikipiki, zimetolewa zawadi za baiskeli na mambo mengine. Kwa hiyo Wananyamagana wamekuwa mstari wa mbele. Tunashukuru sana sisi kama mawakala wakuu uwepo wa Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya hii ya Nyamagana, ndugu yetu Thomas James Salala aliyekuwa anamwakilisha mkuu wa wilaya Amina Makilagi. Ameelezea vizuri na yeye ni mtumiaji mzuri wa gesi hii ya Orxy na kusema namna ya matumizi sahihi ya matumizi ya gesi na usalama wake, na huko tunapoelekea mpaka 2030 tunataka nchi hii sasa kama itakuwa na umeme na iwe na nishati ya gesi. Kwa hiyo tunahakikisha mazingira yatakuwa mazuri.
Hamasa hii na jambo hili la matumizi ya nishati safi limeasisiwa na kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni uelekeo wa nchi kwamba ifikapo 2030 asilimia 80 ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ikiwemo nishati ya gesi. Kama wilaya tumelipokea jambo hili kama lilivyoelekezwa na serikali, na zipo jitihada ambazo tunazifanya kupitia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yalitoka maelekezo kwamba taasisi zote za serikali zenye watu zaidi ya 100 zianze kuhama kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa kwenda kwenye matumizi ya gesi na nishati safi nyingine. Yetu ya Nyamagana ni miongoni mwa wilaya ambazo zimeitika na hili, na moja ya maeneo ambayo ukienda unaonyesha kwamba tunakwenda kwa kasi ni shule yetu ya Nsumba. Shule yetu ya Nsumba ina wanafunzi zaidi ya 1,000 na pale kwa sasa hakuna matumizi ya mkaa, matumizi ya mkaa wala ya kuni. Matumizi yote yanayofanyika pale ni matumizi ya gesi. Sambamba na hilo, hata ukienda pale kwenye gereza letu la Butimba ambalo linahudumia watu wengi sana, wameshaanza kuhama kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa, tunaelekea sasa kwenye matumizi ya gesi.
Ya kadri tunavyoendelea, watu wengi sasa hivi majumbani naona wanapata hamasa ya kutumia gesi, kwa sababu unajua sasa hivi wakati ni watu wengi wanajua wakati ni muhimu. Sawa, ule muda wa kukaa kuwasha jiko la mkaa sijui nini mara bora mtu haraka haraka pale unaivisha haraka unaenda kwenye shughuli zako. Lakini pia hata mkaa na wenyewe sasa hivi unapanda bei sana. Gunia 80,000 mpaka 90,000 ambayo gesi mtungi wa kilo 30 unajaza kwa 59,000.
Itoi moshi. Cha kwanza itoi moshi, afu cha pili ni chapu kama ukiwa unapika zako pale ni chapu kidogo.